Zikiwa zimesalia dakika chache ama masaa machache kwenda kushuhudia mbungi hiyo ya wanaume 22 katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Dodoma. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo bana, sura ya kazi, mtu kazi kweli kweli, shabiki wa Simba, yani ukimuona tu unajua kazi ipo. Nimekutana naye na nataka nipige naye story mbili tatu kuelekea mchezo huo, lakini nikwambie habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Nazo pia habari za K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania bana. Huu uzi nikiuangalia huu kabisa kabisa ni wa Vunja Bei.
Kwanza tumshukuru Vunja Bei, ametuheshimisha sana katika bara la Afrika. Ni mtu makini, pia ni wapongeze viongozi wa Simba, wamejua mtu ambaye wakumpa tenda ya kuuza jezi na Simba ukubwa wa klabu ukubwa wake. Kuona namna ambavyo Vunja Bei ametuheshimisha, mimi nafikiri tumpongeze sana. Nimepiga uzi wa Vunja Bei, nimependeza, sio mimi tu, Dodoma nzuri.
Yaani kupendeza sio shida zako.
Nasema sio mimi tu kupendeza, wana Simba tumependeza, Dodoma nzuri, Dodoma imekuwa nyekundu na nyeupe, anatuvalisha Vunja Bei. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
Mimi nataka kufahamu kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma pale majira ya saa 1 kamili jioni, kuna lolote ambalo una wasiwasi nalo kuelekea kwenye mchezo huo?
Sina wasiwasi. Sina wasiwasi kwa sababu Simba sisi ni klabu kubwa, Simba ni klabu bora katika bara la Afrika. Ukubwa wetu wa Simba tukifika katika mji wowote ndani ya Tanzania, bado sisi tunaendelea kuwa ni wakubwa. Tutaheshimu Dodoma kama timu, tunaheshimu Dodoma kama timu ambayo tuko nayo katika ligi, lakini tumekuja Dodoma sio kuuza sura. Tumekuja Dodoma kuchukua pointi 3. Na tumekuja na staili yetu, tunasema kata funua, punda afe, mzigo wa Bwana ufike, pointi 3 lazima. Tunahitaji pointi 3 kuliko ni kitu kingine chochote duniani leo. Ukianzia punzi, ukiachia punzi ambayo Mwenyezi Mungu anatugaia. Tunajua ligi ngumu, tunapambana kuhakikisha kuwa mabingwa. Hatuwezi kuwa mabingwa mpaka tupate matokeo katika mechi zote ambazo zinazokuja katika mbele yetu leo. Tumekuja Dodoma, tumekuja kuchukua pointi 3. Wapenzi, mashabiki, wanachama, tumetoka Dar es Salaam, tuna hali na morali. Wanachama, mashabiki wa Dodoma wana hali na morali. Tunaunganisha nguvu kuhakikisha Dodoma Jiji tunamgonga katika uwanja wake wa Jamhuri jijini Dodoma. Yeah.
Kuna wale ambao wanasema Clatous Chama hayupo, Mzamiru Yassin hayupo, Sadio Kanouté hayupo, Pape Ousmane Sakho hapo na wengine wote ambao wanakosekana, wanakuwa kama wananyongea fulani hivi kutokana na kukosekana kwa hawa wachezaji.
Kwanza lazima uelewe mpira umevamiwa. Lakini ngoja niwafahamishe watu ambao wanalalamika katika hili. Simba wamesajili wachezaji 28, ndani ya wachezaji 28 ukitoa wachezaji 6 bado unabaki zaidi na wachezaji 22. Kwenye picha ya Jamhuri wanatakiwa kuingia watu 11. Kila ukimuona Simba mchezaji, maana yake kwamba ameajiriwa kuitumikia Simba. Naamini kwamba chini ya mwalimu Brazil, chini ya mwalimu Juma Mgunda, wamesa switch vijana wao, na hakika kukosekana kwa wachezaji hawa hakuna maana kwamba Simba leo itayumba. Najua lazima nikiri kwamba anipokosekana mtu kweli kuna kitu kitakuwa kimepungua, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, tumejiandaa vizuri chini ya technical bench, na imani kwamba hili halina mashaka. Vijana 11 watakaingia uwanjani leo saa 1 usiku uwanja wa Jamhuri Dodoma, naamini kwamba watakwenda kuwakilisha Simba vizuri na tutarudi Dar es Salaam na pointi 3 na watu wa Dodoma watabaki na pointi 3 dhidi ya Simba Sports.
Mashabiki ni kama wamekuwa hawana imani na kocha Roberto Oliveira baada ya mchezo ule dhidi ya Mbeya City pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe una imani naye?
Kwanza mashabiki wengi wa Tanzania wengi tunaingilia taaluma. Leo utakuta fundi mwashi, utakuta fundi makenika anakwenda kumkosoa mtu ambaye amekaa katika taaluma yake ya mpira. Maana yake bwana Robertinho yeye amechagua katika maisha yake kazi yake ni kufundisha mpira. Kuna mtu amechagua kazi yake ni fundi mwashi, lakini cha ajabu fundi mwashi anakuja kumlaumu mtu ambaye amesomea taaluma. Hii ndio Tanzania ilivyo. Watanzania wengi walimu. Lakini kwangu binafsi namkubali sana Robertinho kwa sababu kuja kwake Tanzania ameletwa na uongozi wa Simba Sports, kwa sababu ni watu makini, ni watu ambao wanataka kuiona Simba ina move na kwenda mbele zaidi. Simba leo tumecheza zaidi ya mara 3, robo finali au klabu bingwa au shirikisho. Unajua leo tunatamani kuiona Simba inacheza nusu finali au inacheza finali katika klabu bingwa barani Afrika. Na ndio maana tumejiandaa, tumekuwa na bench kubwa, tumemleta mwalimu wa kisasa. Kwa hiyo hizi lawama za mashabiki hizi zipo tu ambazo huwezi kuziepuka katika football ya sasa. Kama nilivyosema mwanzo, narudia, football imevamiwa.
Yaani kwa maana hawaelewi lile ambalo wanalizungumza.
Na ndio maana nikasema kwamba football imevamiwa. Leo utaangalia, nitoe mfano, tulikuwa tunacheza juzi pale dhidi ya Mbeya City. Mwalimu alivyokwenda kufanya changing zake, watu wengi walilaumu.
Lakini aliyemuingiza katika mchezo Papa Osman Sako ndio alikwenda kutufungia goli. Na mwalimu lazima waelewe, sio mimi tu, hata wachezaji wajue mwalimu anahitaji nini. Kuna kitu mwalimu anahitaji katika mfumo wake ambao kila game anapokwenda kufanyaje? Kucheza. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunakwenda kucheza indirect football, kama mtu ambaye haendani na ule mchezo, mwalimu lazima afanye mabadiliko ili malengo yake yaweze kufanyaje? Kutimia. Si unanielewa vizuri? Kwa sababu na imani kwamba kila mwalimu anayepewa kazi ya kufundisha kwenye timu yake, kikubwa anatakiwa kuiona timu yake inapata mafanikio. Hakuna mwalimu ambaye aweza kufanya sabu kwa kufikiria kwenda kupoteza game. Mwalimu anafikiria sabu kwa kwenda kumsaidia ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hizi romance, mashabiki, this is football. Ndio mpira.
Na kwa maelezo hayo itoshe kusema kwamba imani yako ni kubwa sana kwa Roberto.
100%. Sina mashaka naye. Ni mwalimu ambaye hata ukiangalia kwenye numbers haziongopi. Unajua usimjaji kwa mechi moja. Kwanza mjaji kwenye ile standard yake, wapi ametokea mpaka amefika Simba, rekodi yake kwa wapi? Robertinho ukiangalia rekodi yake inalizisha. Na baki pale pale anasema mpira wa Tanzania umevamiwa. Watanzania wengi lazima nikiri, watake ndio hivyo, wasake ndio hivyo, mpira hatujui.
Sawa, leo kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma majira yale ya saa 1, kuna wachezaji wapya ambao tumeshuhudia kwenye dirisha dogo wakiungana na klabu ya Simba. Kuna Ismail Saadok pamoja na Jean Baleke. Unatamani kuona wakipata nafasi kwenye mchezo wa leo ukizingatia kuna mapengo ambayo kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana?
Natamani sana kuwaona kwenye picha ya Jamhuri mjini Dodoma. Laiti kama ningekuwa napanga mimi list ningesema hawa waanze. Lakini kwa sababu taratibu za mpira, technical bench ndio linajua nani aanze nani akae nje. Binafsi yote atakayeanza atakayempa support. Lakini kikubwa wakianza ni wachezaji wetu hapa support. Lakini pia wajue kwa nini wamekuja Simba, kwa nini wamesajiliwa Simba. Lazima niwaambie Mpenja TV, kwanza niwashukuru kwa kazi kubwa mnaifanya. Kila kona tuko na nyinyi, kila chochoro tuko na nyinyi, kila kimkoa mko na nyinyi, kila kimtaa mko tuko na nyinyi, kwa sababu mnachukua taarifa mnapelekea watu ambao wengine wanaelimika kupitia nyinyi. Kwa hiyo nikupongezeni, mnafanya kazi kubwa.
Nashukuru, napokea.
Kwa hiyo niweze kusema kwamba kusudio kusajili hawa wachezaji kuona kwamba wanakuja kuleta msaada mkubwa kwenye Simba Sports. Simba tuna malengo. Simba tuna target. Target ya kwanza kuhakikisha tunachukua ubingwa wa Tanzania bara kwa maana NBC. Target ya pili kuhakikisha tunakwenda nusu finali na finali klabu bingwa Afrika. Naamini jopo la viongozi wa Simba chini ya Jemedari Salum Abdallah Tiagani, mwenyekiti Mzee Mangungu, naamini wamefanya usajili uliokuwa bora, wanafanya usajili ambao unakwenda kuleta matokeo mazuri kwenye klabu. Kwenye mpira kuna vitu viwili kwenye usajili. Kuna kitu wataalamu wanasema wanakiita gambo. Unaweza ukamchukua mchezaji kutoka timu yake, performance yake ikawa nzuri, ikaja kwako ikapotea. This is football. Ni vitu vya kawaida. Lakini na imani kwamba kwa sababu umesajiliwa kuleta Simba, viongozi wana imani nao na naamini watakuja kufanya kazi ndani ya Simba.
Na unategemea leo Simba kuondoka na ushindi pengine at least goli ngapi?
Siku zote wanasema Wazaramo, mtoto jeuri basi akutane na mwana azumwa. Leo wanakutana na kitu kinaitwa mwana azumwa. Yaani ukiwa jeuri unagongwa vibaya.
Dodoma Jiji
Na imani tutakapokuwa tunahesabu point 3, basi lazima nahakikisha tunahesabu magoli kuanzia 3 kwenda juu.
leo hii.
Leo tunataka kupiga double. Point 3 magoli 3. Hatuna shaka, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Ukimwona mzee wa Ndalandani yuko ndani ya jiji, tena amefika mapema, na sasa hivi ninavyozungumza naona niko katika maeneo ya tukio. Tumekuja kuchukua point 3 Dodoma. Hatuna masiala kati.
Taki masihara.
Hatuna masiala kujiona watoto mjini anasema hakuna mbambamba.
Bana, mwenye masikio na amekusikia, lakini yule mwenye akili sawa sawa atakuwa amekuelewa pia.
Nashukuru sana, tunasema punda afe, mzigo wa Bwana ufike. Kata funua.
Umepata na wadau
Tumekuja Jamhuri, tumekuja kuchukua point 3. Lazima. Dodoma Jiji kama mtoto mdogo tu kwenye kula. Natamani mimi kumpa nyama moja ale au atakunywa mchuzi mtupu.
na maneno sana. Bana, huyo ni shabiki wa Simba. Umesikia namna ambavyo amezungumza hapo kiufundi, huku akikazia kwamba alama tatu ndizo za muhimu, lakini pia amewajia juu wale wote ambao pengine walikuwa wanakwenda tofauti na yale ambayo kocha mpya Roberto Oliveira amekuwa akihitaji. Nilikuambia tuko na bado tutaendelea kuwepo na tutakuwepo sana. Cha kufanya ni wewe kumwambia rafiki yako, jirani yako kwamba Mpenja TV tayari wako Jamhuri na wanaleta update zote kabla na baada ya mchezo. Usiondoke.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Chimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury.
Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.